Wametuletea wakaweze kutupa, wakatufundishe ili tukaweze kujua hakika ya kwamba tukiwa hapa na pia wengine wakiwa huko, yale wanayofanya na tunayofanya hayana utofauti. Bwana asifiwe. Basi kwa sababu hiyo nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe mama, maana niliambiwa kuna mama mchungaji na kunaye kiongozi. Nataka nichukue nafasi nimkaribishe mama mchungaji aweze kusimama. Yeye ndiye atakayejua atakayechukua nafasi hii ya ibada ya pili ambayo tuko nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninashukuru Yesu sana kwa ajili ya siku ya leo kupata kibali kufika mahali hapa. Hakika imegharimu mikono ya Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Mama Judith Ongoro.
Amen.
Mimi ni mama ambaye ameokoka. Mzee wangu nafikiria mnamjua.
Amen.
Mchungaji alishawahi kufika mahali hapa.
Amen.
Nimetembea na mama kiongozi ambaye ni kiongozi wa mama mahali pale, na yeye ndio najua atachukua hii nafasi. Tunashukuru Mungu sana kwa kufika mahali hapa. Ninafurahi kuwaona nyuso zenu zinapendeza sana.
Amen.
Mjipigie makofi. Usijidharau mahali hapa, ukiwa mahali hapa ukaona ati mko wachache. Hii safari ya mbinguni haiendi na wengi wa watu. Hii safari inaenda na uchache. Kwa hivyo wewe mahali umesimama, jiangalie kama wewe, jinsi ulivyookoka kama wewe, simama kama wewe katika hii safari. Usiangalie mwenzako, maana unapoangalia mwenzako katika hii safari utashindwa na hii safari. Angalia hii safari peke yako, jinsi ulivyoamua kushika hiyo njia ya wokovu, shikilia hivyo hivyo. Simbarikiwe.
Amen.
Karibu mama kiongozi.
Amen.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru Yesu kwa ajili ya ametutoa mahali pale Mombasa, Bombolulu, ametufikisha mahali hapa. Si rahisi, maana wengi wao wanatoka wanasafiri wanapotelea barabarani, lakini sisi Yesu alitulinda na tumefika, tumeonana.
Amen.
Ni siku nyingi tumepanga sana tukisema tunafika mahali hapa, lakini jana Yesu ameachilia kibali ndiposa tumefika.
Amen.
Kwa hivyo nafurahi sana kuungana na nyinyi.
Amen.
Naona hata kama mko wachache, lakini hata unapoingia kwa sifa unasikia kuna kitu.
Amen.
Unasikia kuna nguvu fulani ya Yesu Kristo iko mahali hapa. Kwa hivyo nawatia moyo, msijidharau. Kama vile mama amewaambia, safari hii haiendi na wengi, inaenda na yule tu yuko tayari. Yule yuko tayari kuandamana na Yesu Kristo ndio atafanya nini? Ataandamana naye. Ni wengi sana wako mtaani, wengine wamejipatia shughuli. Lakini wewe mama ambao umeingia mahali hapa, wewe kijana ambao umeingia hapa na mtoto umeingia hapa, umechagua yaani jambo nzuri sana.
Amen.
Maana ni neema tu kujua kupata hii siri ya kumpata Yesu Kristo. Wengi wamefungwa macho na shetani, hawaoni kwamba hapa tuko tunapita. Wanaona dunia iko nzuri na wataishi siku zote. Lakini wewe na mimi ambaye hii safari tunajiandaa, mwishowe tutaenda mbinguni kwa Yesu Kristo, umefanya vizuri sana. Ni wewe mwenyewe utunze kile Yesu aliweka ndani mwako, kitunze vizuri ili yule mwovu asije akakitwaa. Mwimbaji alisema linda sana ile taji yako ili yule mwovu asije akaichukua. Maana atakapoichukua ujue sasa utakuwa kama hao wengine. Lakini wewe ambao unajielewa, simama imara katika zamu yako ukimtazamia huyu Yesu Kristo. Mimi nimeambiwa nishikilie hii zamu ya kuongea na vijana. Mimi nitapiga kote kote.
Amen. Amen.
Nitapiga kwa vijana, nitapiga kwa watu wazima.
Amen.
Kwa sababu katika maandiko tunasema katika ujumbe huu wangu wa leo, kuna wengi katika dunia hii wametazamia kuangalia vitu vyao. Wengi wana vitu ambavyo wanavitazamia. Wengine wanaenda kwa wachawi wakiona uzima wao uko kwa wachawi, wakiona tegemeo lao liko kwa wachawi. Lakini mimi na wewe tumetegemea huyu Yesu Kristo. Na wakati tumemtegemea Yesu Kristo hata kufelisha.
Hata kuacha. Manake umechagua tegemeo ambalo liko imara. Ni ngome ambayo iko imara, haitingishiki. Hata wakati wa majaribu haitingishiki. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, wacha niishi. Nimewaambia jina kweli? Kwa majina yangu naitwa Mama Felista Akio Amwando, mimi ni Mtaita. Na zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Ni mama ambaye niko na mume mmoja na watoto watatu na wajukuu niko nao.
Amen.
Niko chini ya mtumishi Charles Ongoro mahali pale Vumbululu. Mtumishi Rua na bibi yake ni dada zetu katika Bwana. Tumeunganishwa na Yesu Kristo. Ndiposa mmetuona tumefika hapa. Hata mtumishi kuna siku alikuja kwa sababu Kristo ametuunganisha. Manake kama Kristo angetuunganisha amngetuona. Lakini Kristo vile alituunganisha, tumekuwa sisi ni watu, ni mandugu moja, ni kabila moja la Yesu Kristo. Kwa hivyo tutaenda kwa ujumbe bila kupoteza wakati. Ni neno ambalo unalijua, lakini Yesu imempendeza tukaweze kulinena. Zaburi 121. Zaburi 121. Kabla sijaendelea, wacha tushukuru kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Baba ni kwa ajili ya nafasi ambayo umenipa, ni kwa ajili ya kunena na watumishi wako. Baba, naomba kibali kutoka kwako, maana mimi si chochote, nahitaji kutoka kwako Baba. Wacha neno hili Baba napolinena Baba, likaingie kwa watu wako Baba, likaingie hata kwa vijana, likaingie hata kwa wazee na kwa wamama, likatende jambo jipya, ni kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu, maana utanitangulia. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Kuna msomaji Zaburi 121 kuanzia moja. Kuanzia moja.
Nitasoma. Nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Amina. Neno la Bwana linatuambia katika Zaburi ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milimani. Je, kijana uliye mahali hapa, mama uliye mahali hapa, mzee uliye hapa, unainua macho yako wapi? Je, ni swali hili tumeulizwa. Maana mtumishi Daudi alisema yeye anainua macho yake atazame milimani. Anaendelea kusema ya kwamba msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mtumishi uliye mahali hapa, mimi na wewe ambaye tumeitwa kwa jina la Yesu Kristo, kijana ambaye uliamua kumfuata Yesu ukiwa katika umri huo, Tunaambiwa msaada wetu unatoka katika Bwana. Kwa hivyo ni mimi na wewe katika kila jambo tumwangalie huyu Yesu. Mama uliye mahali hapa, msaada ni katika Bwana, katika nyumba yako, katika ndoa yako. Ni changamoto nyingi tunazozipitia kama wamama, lakini wewe wakati changamoto zinapoinuka, unaangalia marafiki, Unaangalia ushauri kwa marafiki, ama unaenda kwa waganga uende utengeze mume wako ili mpatane. Lakini neno la Bwana linatuambia msaada wetu unatoka kwa Bwana. Wewe mama uliye mahali hapa, wacha kuanzia siku ya leo msaada wako utoke kwa Yesu Kristo, hata yaje magumu kiasi gani, Usiangalie huku na huku. Piga magoti. Mtumishi ndio huyu hapa uliletewa. Huyu pia anaweza kukupatia mwelekeo. Anaweza kukushauri vizuri. Kuna wamama hapa Yesu aliwainua, wanaweza kukushauri vizuri. Msaada wako wacha utoke kwa Yesu Kristo.
Amen.
Maana kupitia umeshikana na mtumishi wa Yesu, umeshikana na mama kama ni mama kiongozi ambaye Mungu amempatia hiyo hekima. Maana si wamama wote ambao wanaweza kukupa ushauri. Kuna mwingine ameokoka kweli, lakini unapomfuata hata kupa ushauri ambao ule wa kukujenga, wa kukuleta katika njia ya Yesu Kristo, yeye atakubomoa, atakwambia toka ufuate njia zako. Lakini unapofuata njia ya sawa, kufuata mtu ambaye atakuelekeza katika Yesu Kristo, msaada wako utatoka kwa Bwana.
Amen.
Tutazamie kusimama katika kumlilia huyu Bwana kwa kupiga magoti. Magoti peke yake ndio yanayetusaidia. Tutapewa ushauri na mtu watumishi, tutapewa ushauri na mama kiongozi. Zaidi ya yote tushike njia za Yesu Kristo na kupiga magoti, na tutapata msaada katika kila jambo. Tumuhusishe huyu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ni nyumba yako mama, muhusishe Yesu. Ujana wako kijana, mpatie Yesu ujana wako, maana Yesu Kristo analea.
Yes.
Amen.
Yesu analea. Lakini unapokaa ujana wako humhusishi Yesu, utaenda mahali utafanya nini? Utapotea njia. Lakini unapomhusisha Yesu katika ujana wako, hata kama changamoto za vijana ni nyingi, utavishinda hizo changamoto, kwa sababu ujana wako umempatia nani?
Amen. Yesu.
Yesu Kristo. Na katika kumpatia Yesu Kristo ujana wako, pia utaangalia wale ambao unafatana nao ni watu wa aina gani, ni vijana wa aina gani, Ni vijana ambao wanajua njia za Yesu, Ama utaenda na utaunganana na vijana ambao wanavukula mgokaa pale, Ama kama ni kimsichana utafuatana na kijana ambaye anavaa nguo nusu uchi. Kwa hivyo katika ujana wako mpe Yesu ujana wako, na Yesu analea.
Amen.
Yesu atakulea. Vijana wengi wanapenda kukimbilia mambo ambayo sijui ni mambo ya nitasema wanataka kuwa wazee wakiwa watoto, ambaye hata hajui hata kama ni mtoto atamlea kivipi, Lakini wakati umemhusisha Yesu, utangojea wakati wa Bwana.
Amen. Amen.
Mimi kuna wakati tulikuwa tunaambiwa na mwalimu, ni mwalimu alikuwa anatuambia, msichana usikimbilie kuolewa, kuolewa kutakuja kwenyewe. Wakati wa Yesu ukifika, kijana utaona tu hapana, hii sasa imefika, kulingana na mwenyewe umekaa katika mafundisho ya Yesu Kristo. Atakuongoza katika njia nzuri. Kwa hivyo vijana wa mahali hapa mkae makini, maanake wakati huu ni wakati mbaya sana kwa hii generation ambayo inakuwa. Shetani yuko mbioni sana, ni kwa ajili ya kukengeusha hawa vijana wetu. Na hata wamama pia, hawa vijana wetu ni kila wakati tuwe nao kwa maombi. Beba mtoto wako kwa maombi, kwa sababu mengine utaona pengine anafanya ni mambo ambayo unaona pengine ni ya kawaida, lakini mengine si ya kawaida. Kunazo maroho mengi yametupwa ni kwa ajili ya kuangamiza vijana wetu. Kwa hivyo kama mama mteule uliye mahali hapa, simama na mtoto wako, simama ukiombea watoto wako. Unapoona hapana, hii si hali ya kawaida, ingia kwa magoti kama mama, ingia kwa magoti, mshirikiane na mzee kama mko hapa na mzee wako, muombee vijana, maanake shetani hataki hii generation imjue Mungu. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tusimame vizuri kabisa, tuwashike vijana wetu mkono na kuwaelekeza katika njia. Wakiwa kanisani waelekezwe na mtumishi. Wewe mama pia uwe mtumishi hapo nyumbani, ukimfundisha kijana jinsi ya maadili mema ya kumpendeza Yesu. Maana kijana pia anatakana awe na heshima nzuri.
Amina.
Utampendeza Yesu kijana kama hutakuwa na heshima? Vijana? Ama utiifu kwa wazazi. Maanake tunaambiwa ibada inaanza kwa nyumba. Kijana lazima awe mtiifu kwa mzazi wake, awe mtiifu. Anapokuwa mtiifu atatii hata wengine pia, wazazi wengine atawatii. Kijana hawezi kusema ati natii mamangu na babangu peke yake, au majirani wako nje hawatii, hawapatii heshima. Hapana, tuwe vijana wa kupatia watu wote heshima. Mnasikia vijana?
Amen. Amen.
Tuwe na heshima kwa watu wote, watu wazima.
Tusiwe tunaheshimu wale ambao ni wazazi wetu peke yetu. Tunapofanya hivyo na Yesu atatubariki.
Amen.
Neno la Bwana linasema kwamba asiyewacha mguu wako usongezwe, asinzii akulindaye. Huyu Yesu Kristo tunapomtazama, tegemeo letu linapokuwa ni kwa Yesu peke yake, hata tuacha hata shetani atusongelee.
Amen.
Maana yeye yuko imara usiku na mchana. Anaambiwa hasinzii wala halali. Wakati wewe mwenyewe umejua wewe huna tegemeo lingine, unamtegemea Bwana. Maanake kuna watu wengine tunasema tumeokoka lakini tunataka kumsaidia Yesu kazi. Maanake kuna msemo watu wa mataifa wanasemaga, wacha ujisaidie na Yesu akusaidie. Huo ni msemo ambao uko potofu. Wacha tegemeo lako liwe ni kwa Yesu Kristo peke yake. Maanake Yesu peke yake, unapomtegemea huyu Yesu peke yake, halali, hawezi kuacha hata shetani akusongelee. Anapofika anasikia moto wa Bwana unawaka. Maana uko na mlinzi. Hata hapa tulipo tuko na ulinzi mkali.
Amen.
Wakati unapotembea katika njia za Yesu Kristo uko na ulinzi. Maanake wewe huna tegemeo lingine. Wewe umesema Yesu peke yake, hata kuwe jua kuwe vipi, Yesu peke yake. Kwa hivyo mtumishi wa Bwana uko na ulinzi. Hata kijana pia uko na ulinzi.
Amen.
Wakati umesema ujana wangu nampa Yesu na Yesu peke yake, sitaweka sikio langu nje nisikize vijana wengine, ushauri wa vijana wapotofu. Yesu atakulinda na atakupigania. Hata kama kuna mitego umetegewa, hizo mitego Yesu atazitegua.
Amen.
Maanake anaambiwa yeye halali wala hasinzii. Hiyo mitego itasambaratishwa.
Amen.
Kwa hivyo tumtegemee huyu Yesu, tumwangalie huyu Yesu. Hata kama hali imekuwa ngumu ndani ya nyumba, mama muangalie huyu Yesu. Maanake ukisema mimi shida zangu zimekuwa, unakuwa sasa unaenda kwa mama huyu unaketi unamwambia, unaenda kwa mama huyu unaketi unamwambia. Huyu mama si atakueleza mtaa huu wote huu. Lakini unapoenda kwa Yesu, Yesu huwa hasemi, hatangazi. Unapomlilia tu Yesu, Yesu anatenda. Hata watu majirani wataona, watu wote wataona, huyu mama kweli Yesu, Mungu yuko ndani mwake. Hai hali alikuwa naye, kweli huyu mama ameokoka. Kwa sababu ya goti lako unapiga ukimtazamia huyu Yesu. Unajua mimi namtegemea tu Yesu katika kila jambo. Sina siri fiche. Manake tunapokuwa na siri fiche wa mama ama watumishi wa Bwana, huyu Yesu anakaa kando anatuacha. Anaona sasa wewe si una njia zako, mimi wacha nikuache. Lakini unapokuwa wewe unamwangalia yeye, anaambiwa hata lala. Si usiku si mchana, yeye anakushughulikia. Kwa hivyo tusimame imara katika kumtafuta huyu Yesu Kristo. Tusichoke kumtafuta huyu Bwana. Tusichoke hata kufanya kazi za Bwana kama wamama. Unarauka asubuhi, unapanga, unafagia, unafuta hapa, unapanga viti, si bure hiyo. Kunayo thawabu Mungu amekufanyia, anakuwekea. Na utabaki jinsi ulivyo. Kunako kiwango Mungu atafanya nini? Atakuinua, atakupandisha. Na utapata upendeleo kwake katika kila jambo. Utafika kanisani unasikia mama fulani fanya hivi, mama fulani fanya hivi, kijana fulani fanya hivi. Kwa sababu umejitoa katika kazi za Yesu Kristo, unapata hata upendeleo. Lakini wewe ambao hutaki kujitoa, utabaki tu na wivu. Ukisema kwani huyu mtumishi saa zote ni mama fulani, saa zote ni kijana fulani, kwa nini? Wewe umekaa, hutaki kuwajibika. Hata katika kazi si mpaka uwajibike ndio upate mshahara mzuri. Kwa hivyo hata kwa Yesu ni lazima tujitoe. Tujitoe. Ndio utafanya nini? Utatunzwa, utapata upendeleo kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Tunaambiwa naam hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Huyu mlinzi wa Israeli ni Yesu Kristo. Sisi ndio mlinzi wa Israeli wa leo. Mimi na wewe hata sinzia kwetu, kwa sababu tumejinyenyekeza kwake, tukasema ni Yesu. Hata kuwe nini, ni Yesu tu. Mimi namwangalia Yesu.
Hata nisemwe vibaya, mimi namwangalia Yesu.
Amen.
Sitavunjika moyo niseme nitakimbia kusanyiko. Nitamwangalia tu huyu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo Yesu ni mzuri wakati unapotembea naye vizuri katika njia zake. Maana hili neno ndio linalotuongoza. Unapoambiwa hii wacha, unaachana nayo. Kama ni dhambi unaachana naye. Unajua tu mimi namfuata Yesu. Kwa sababu sisi wamama tunapenda hizi pia Yesu hapendezwi nazo. Hizi tuliziacha wakati tulikuwa zama za ujinga. Yetu sisi tu ni kuangalia tu huyu Yesu anasemaje. Manake wakati mambo ya nje yamekaa ndani kwako sana, ujue hata mambo ya Yesu hayatakuwa. Manake huwezi kufanya mambo mawili. Hata huyu Yesu utapata mambo mengi ya Yesu Kristo, kwa sababu unaambiwa chenye uko nacho busy. Manake tunaambiwa mambo, ukiwa busy na mambo ya nje, ujue sasa mambo ya nje hata ukilala ndio utakuwa unayaona. Lakini ukiwa busy na mambo ya Yesu, ukitafakari ukuu wa Yesu, hata ukilala utajiona niko kanisani napiga makofi, ninahubiri, ninaongea na wamama nawapatia mawaidha, kwa sababu mimi akili zangu zote nimeziweka kwa Yesu. Kila siku mimi natafakari neno la Bwana. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Anasema Bwana ndiyo mlinzi wetu, Bwana ndiye uvuli wetu, mkono wetu wa kuume. Huyu Bwana yeye ndio mlinzi wetu. Hata mahali pa shida yeye anatushika kwa mkono wake wa kuume na anatuokoa, anatusaidia, maana anatupigania vita ambavyo hatujui. Manake unapokaa hivi unaona pengine vile unakaa uko mzima, mwezi mzima, wewe na familia yako, unafanya mambo yako, maadui ni wengi wanakupiga vita, lakini yeye vile yeye ni mlinzi wako. Ule mkono wake wa kiume, mkono hodari, kila wakati umekushikilia. Unasikia? Mkono wa Bwana umekushikilia. Lakini unapokengeuka tu uache njia za Yesu Kristo, atakuachilia. Shetani atakurarua. Kwa hivyo ni tusimame imara katika zamu. Vile tuliamua kutembea na Yesu, tumtazame huyu Yesu. Usipatikane chochote cha kutuvunja moyo na kuturudisha nyuma.
Amina.
Kusipatikane chochote cha kutuvunja moyo. Mama, unapokwaza na mwenzako, usiseme mimi nakimbia kwa kusanyiko. Si yeye alikuleta, wewe ndio unajua na Bwana ni wapi alikutoa. Kwa hivyo usikubali mwenzako akukimbize katika kusanyiko. Wewe kama ni mwenzako umemwona na maneno, wewe muombee. Ile pepo iko ndani mwake ya uchochezi na fitina, inapomtoka utapata dadako mzuri.
Amen.
Unasikia?
Amina.
Amen.
Unapata dadako mzuri na mnasonga mbele. Lakini unaposema unatoka, unasema namwachia kusanyiko, kule utaenda kuraruliwa na simba kule. Maana nje si kuzuri. Kwa hivyo vile umeamua, tusimame imara. Maana dunia hii inapita, ni ya muda. Vijana mnasikia?
Amen.
Usidanganywe na kijana useme hapana, kwa Yesu hakuna kuvunja mfupa. Si wanasemaga hivyo? Kwa Yesu kuna raha. Kwa hivyo tunza ujana wako kijana, unasikia? Tunza ujana wako. Kwa Yesu kuna matunda mazuri. Mimi yangu ni hayo, na Yesu azidi kuwabariki.
Amen.